Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia. Leo Mungu ametupa neema, nataka tujifunze hatua kuu tano ambazo unatakiwa uzifate kama unataka kudumisha, kuboresha na kuendeleza uhusiano wako mzuri na Roho Mtakatifu ili uweze kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo ukizizingatia, mimi nakupa uhakika utaweza kuona matokeo makubwa na hautokuja kujuta kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ile ya 16 mstari wa ule wa 13 mpaka 15, lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 7 mpaka 26, utagundua Roho Mtakatifu faida yake, lakini pia na jinsi alivyokuja kutujulisha yale ambayo Yesu angeweza kuwasiliana na sisi kama tungekuwa naye. Lakini ukiangalia Waefeso 4:30 mpaka 32, Mungu mwenyewe anatuasa kwamba tusimhuzunishe Roho Mtakatifu. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Warumi sura ya 8:26, tunaonyeshwa jinsi Roho Mtakatifu anavyoweza kutuombea na kutuongoza. Sasa uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mwanadamu hususan Mkristo, ina maana ni kitu cha msingi sana. Na mwanadamu asiye na Roho Mtakatifu ni kama mwanadamu ambaye ana mwili lakini ana roho. Kwa hiyo kuwa na Yesu Kristo kama jina lakini hauna roho wake, ina maana ni kama vile una mwili lakini hauna roho. Kwa Roho Mtakatifu ndo uhai, ndo damu, alafu jina la Yesu Kristo ndo mwili kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunahitaji mwili lakini pia ni roho. Ndio maana maandiko yanasema mwili haufai kitu ila roho ndiyo itiayo uzima. Maneno yangu ni roho tena ni uzima. Ndio maana mwanadamu asiye na Roho Mtakatifu, asiye na Roho wa Kristo, huyo hatauona uzima wa milele. Maana lazima tutengenezwe kuanzia ndani ili matokeo ya nje yaweze kuleta matokeo mazuri yanayofuata kile kilichoko ndani. Ndio maana fikra zetu zikiwa sawa, mawazo yetu yakawa sawa na moyo wetu ukawa sawa, ina maana hakuna uharibifu unaoweza kutokea kimwili. Sasa nataka nikufundishe hizo hatua. Cha kwanza ni maombi ya mara kwa mara au ya kila siku, lakini pia na kuabudu. Roho Mtakatifu ili aweze kusimama, aweze kukupenda, kukuhitaji na kuwa karibu na wewe, ni lazima uishi katika maombi. Na maombi asilimia kubwa yawe katika kunena kwa lugha, lakini pia kusimamia maandiko matakatifu. Lakini pia lazima yawe ni maneno ya matamko ambayo yanatengeneza uhusiano mzuri na yule Roho wa kweli atakayekuwa ndani yako. Lakini pia lazima upate muda wa kuabudu. Achana ile tu ya kuabudu kama ni Jumapili tu, hapana. Ni lazima pia uwe na uwezo wa kuabudu hata katikati ya wiki. Rafiki yangu, kitu cha pili ambacho kitaweza kusaidia katika utendaji na utembeaji wa Roho Mtakatifu, lazima ujifunze kutafakari maandiko na kuyasoma na kuyaishi. Mtu yeyote asiyesoma neno, asiyetafakari neno na asiyeishi neno, ina maana hawezi akapata matokeo ya kimungu. Mungu yupo kwenye neno. Yesu mwenyewe Bwana wetu alituambia kwenye kitabu cha Yohana, akasema hivi kwamba anayenipenda ni yule anayelishika neno langu, maana hili neno sio la kwangu, bali ni la Baba aliyenipeleka hapa duniani. Kumbuka huyu Yesu Kristo tunayemuona alikuja kwa mwili akipewa jina ambayo ni Yesu Kristo, lakini pia anaye Roho wa Baba ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu Kristo jina ni la Baba na Roho ni wa Baba. Ndio maana mwisho wa mwisho Yesu akisha ruhusiwa kutiisha vitu vyote viwe chini ya Bwana Yesu, na yeye Baba atamtiisha Mwana. Kwa hiyo na wote watakuwa, Baba atabaki ni yote katika yote. Kwa hiyo basi, ninachojaribu kukuambia hapa ni nini?
Jifunze kulisoma neno, kulitafakari na kuliishi, na utaona matokeo, maana Roho Mtakatifu atazidi kufanya kazi ndani yako kwa viwango vikubwa. Lakini kitu cha tatu ni kushiriki na wengine, hususan wenye maono ya kimungu. Wenye maono ya kimungu. Kuna watu unaweza kuwa nao karibu, lakini wawe ni chanzo cha anguko lako la kiroho. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18, anakwambia tujitenge au tusishirikiane au tusifungamane kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya watu. Ina maana akasema kuna uhusiano gani kati ya uasi na kitu kisicho cha uasi? Kuna uhusiano gani kati ya Mungu na shetani? Kati ya nuru na giza? Kwa hiyo tujitenge na kitu chochote kisichomtukuza Mungu kwenye maisha yetu. Lakini kitu cha nne ni utakatifu. Ili Roho Mtakatifu afanye kazi, ina maana ni utakatifu. Utakatifu ni kuacha dhambi kimwili, kiroho, kinafsi. Ina maana matendo yako na fikra zako lazima ziendane na mapenzi ya Mungu. Maandiko yanasema tukiweza kuteka nyara fikra na mawazo zikamtii Kristo, ndipo utakapookoka. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari ule wa 3 mpaka wa 6. Lakini mwisho kabisa ni tano. Tano ni utoaji. Utoaji tunahusisha upendo, imani na matumaini. Upendo unadhihirika katika kutoa. Ukisoma kitabu cha Yohana 3:16, maandiko yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee. Na pia Yesu anatuambia hivi kwamba mimi nimewapenda kama marafiki zangu, ndio maana nimejitoa kwa ajili yenu. Kwa hiyo na nyie hamna budi kujitoa kwa ajili ya ndugu zenu. Kwa hiyo utoaji hatuzungumzii tu masuala ya fedha, tunazungumzia wewe, muda wako, nguvu zako, msaada wako kwa mtu ambaye huenda ni mhitaji, kwa sababu jirani yako anaweza kuwa ni adui yako, jirani yako anaweza kuwa ni ndugu yako, jirani yako anaweza kuwa ni jirani tu, mtu wa karibu yako, anaweza kuwa ni yatima, ni mjane, ni mhitaji, ni adui yako. Kwa hiyo wote lazima uoneshe upendo, ujitoe kwa. Ndio maana Yesu akasemaje, ukiona adui yako anataka kupata tatizo fulani, msaidie ili lisimpate. Usije ukafurahi moyoni ukasema ngoja apate. Ukifanya hivyo, ina maana Mungu atakasirika na hayo mabaya atakurudia wewe. Lakini pia kwenye utoaji ni imani. Ujitoe kwa neno la Mungu liishi, maana imani inakuja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini pia cha tatu ni matumaini. Kwenye utoaji ni matumaini. Ujitoe ukiwa unatumaini kwamba hichi ninachokifanya Mungu atanipa mema siku ya mwisho. Ndio maana ukifuatilia kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 29:11, Yesu mwenyewe anasema anajua mawazo anayotuwazia kwamba ni mawazo ya mema, si mawazo ya mabaya. Ni mawazo ambayo yanakuja kutupa tumaini siku ya mwisho. Mimi nawapenda. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa endelea kufuatilia mafundisho haya, maana Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayeongoza darasa ili aweze kukufafanulia na kukuchambulia na kukufahamisha mambo ambayo ni ya kiroho yatakayoweza kukuongoza. Maana watu asilimia kubwa duniani wameangamizwa, si kwa sababu hawaombewi, si kwa sababu hawawekewi mikono, ila ni kwa sababu hawana maarifa. Kusoma Hosea 4:6 utagundua. Lakini pia Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, akasema mkikaa kwenye mafundisho yangu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itaweka huru. Mimi naitwa Apostle Johannes John. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.